Nataka Watanzania wafahamu huwa kuna stori nyingi sana.
Ndio.
Changamoto gani ambazo huwa mnakutana nazo baharini, hususan kwenye mkiingia ndipo huwa mnaingia hadi ndani kabisa, na changamoto gani ambazo huwa zinawasumbua sana?
Aha, tunaingia sana baharini. Baharini kuna changamoto nyingi, kwa sababu kuna mavuvi aina nyingi, lakini kuna mavuvi mengine unavaa miwani, unavaa na baibo na nini, unakwenda kuzamia chini, na chini unavyozamia unakutana na viumbe tofauti tofauti, umeona eh? Na tukivua juu juu pia naye unakutana kama kibwengo. Kibwengo nadhani watu wanamjua kibwengo.
Kibwengo ni nini?
Kibwengo ni shetani. Shetani yule anapendelea sana kuwa baharini. Kwa hiyo nyinyi akikuoneni mnavua, yeye huwa anafanya michezo michezo yake, umeona eh? Ili mradi akupotezeni ili mpate kuingia kingi.
Wewe kwenye harakati zako za uvuvi ushawahi kukutana naye?
Mimi bwana nilikutana na ndugu yake anaitwa Chongoe. Chongoe yule tulikuwa hapo tunavua. Sasa ghafla tu akatokea mbele. Na yule kama unavyoona ndugu mtangazaji, kama maboti hapa ukubwa wake. Ehe, umeona eh? Sasa baada huyu wa nyuma huyu nahodha nilimwambia bwana ng'oa nanga, hakuwahi kung'oa nanga. Yule bwana itabidi akaja pale akatukumba. Kutukumba pale itabidi chombo kile kikazama. Kuzama pale itabidi sasa tukawa tunaogelea. Tunaitana we fulani, ye fulani uko huku, tukakutana kati pale tukawa tunaogelea tunaogelea tunaogelea. Bahati nzuri baharini kuna papa mmoja, huyo ni mstaarabu kabisa. Huyo anakuja akiona binadamu kama binadamu wamezama, yeye anakuja anajisogeza, anakuwa kama mtumbwi hivi, unaona eh? Kwa hiyo nyinyi kwa sababu si mnamjua yule papa, kwa hiyo mnakuja mnamkalia mgongoni, mnamkalia mgongoni yule papa.
Unakaa mgongoni mwa papa?
Ehe, kwa sababu yule papa tunamjua kama huyu hana madhara na huyu kaja kwa hapa kutokana na sisi tumetokewa nini na matatizo, umeona? Kwa hiyo tunakaa mgongoni pale, tukisha mgongoni na kisha kujua tumekaa, basi yeye anakuja karibu nchi kavu, si unaona hiyo, anakuja maji haba, na maana akiona haya maji haba, yeye anazama. Akizama sasa, nyewe si unajua kuogelea, kwa hiyo mnajiachia, mnaogelea, mnakuja nchi kavu, yeye huyo anakuwa anaondoka.
Kwa nyie siku hiyo mliokoka kwa staili hiyo?
Sisi tuliokoka kwa staili hiyo. Mwenzangu yupo hapa, hebu elezea mwenzangu.
Hebu nigee situation kidogo. Wewe siku hiyo wakati chombo kimezama kwenye maji.